Kadege, tumeona VS video support ambazo zinatumika kwenye kuiendesha ligi yetu. Zimeamua baadhi ya matukio ikiwemo tukio la Duchu kupata kadi nyekundu siku ya jana. Mmelipokeaje hili?
Yaani katika jambo ambalo TFF au bodi ya ligi walichofanya jambo la maana ndio lile. Kwa sababu kila siku walikuwa wanalaumiwa Yanga wananunua mechi. Yanga wanaharibu GSM kafanya hivi. Yaani Yanga ligi sio nzuri kwa sababu sasa imekuja ile mimi naita VAR.
VAR.
Mimi naita VAR. Sasa hivi hakuna mtu kulalamika refa kafanyaje, si kafanyaje, unafungwa unalizika. Tunakwenda kuangalia pale. Tukaenda kuangalia pale goli halali waika kati. Hakuna tena Lagija kafanyaje wala kafanyaje. Unajua marefa mpaka alifikia kuwa na pressure sasa hivi. Wakicheza mechi ya Simba wanaogopa. Hata Zanzibar ukiangalia. Faulo nyingi wamepigiwa Yanga. Kwa sababu nini? Walikuwa na pressure Lagija. Kwa maneno yao. Sasa hivi kuna kitu kinamsaidia pale. Hakuna tena malalamiko. Sasa tucheze mpira afu tuone sasa kwa VAR hii Yanga mechi 15 Yanga bingwa.
Mechi 15?
Yanga bingwa.
Yanga hii.
Kichobaki tabaki kama bonanza tu.
Yanga hii.
Mama yangu we. Hivyo unavyoiangalia Yanga kuna namba gani ambayo wewe muangalie Boka.
Shadrack Boka anamweka
Mtoto mdogo ukimchukua ambaye hajui mpira atakwambia Boka winga. Hapo kuna Medusani yuko nje hapo. Yao Kouassi ndio beki bora Afrika hajawahi kutokea.
Afrika mzee.
Sasa hivi nikwambie Yao Kouassi kila mtu anamtaka aondoke. Kila mtu anataka kuja kumnunua Yao Kouassi.
Kila Afrika nzima hiyo.
Lakini hauzwi. Kila timu inamtaka.
Yao Kouassi.
Sisi nikwambie nini? Unajua sisi tukisema sisi tumevurugwa kwa sababu ya Yanga, mnatuona sisi kwamba vipi? Sisi tumevurugwa kweli kwa sababu ya Yanga jamani. Yaani kwenye Yanga mimi sina akili hivyo mwenzenu. Ninavyoipenda Yanga mimi kuliko mama yangu mzazi.
Ah bana.
Hey. Au nirudie tena.
Unaipenda Yanga?
Ninavyoipenda Yanga mimi mzee Kadege kuliko mama yangu mzazi wala baba yangu mzazi. Yaani ukikofisha Yanga umeshanikofisha mimi, umeshanichanganya. Na sio mimi, tuko wengi sisi.
Mbona unafika? Mnaopenda Yanga kuliko mama yenu. Mko wengi.
Tunaipenda Yanga sisi, tumevurugwa, sio wanachama Yanga kweli bwana. Yanga ikifanya vizuri hata nchi inakuwa imetulia. Nikwambia sasa toke na Muhimbili pale ukuti wagonjwa. Wagonjwa wote wametoka. Yanga inafanya vizuri.
Yaani Yanga inaponyesha wagonjwa.
Hey! Sina nda Muhimbili hapo. Watu wana furaha tu, watu wakiwa na furaha unaumwaje sasa?
Unakuwa huna pressure. Kwa mimi nikitaka kushabikia mpira unanishauri nichague timu gani?
Yanga sio kitaka kushabiki kuna timu ngapi hapa Tanzania? Afrika kuna timu ngapi? FIFA CAF akija sasa hivi kutoa viwango va ranki sasa hivi. Yanga hata namba 1 namba 2 mama yangu mzazi mimi nakwambia.
Yanga.
Ai ai ai.
Kwa quality.
Motsepe mwenyewe kasema Yanga kiboko. Sio mimi. Motsepe mwenyewe anakuambia Yanga kwa usajili huo mliofanya mpaka anaogopa. Ya ligi ya mabingwa mwaka huu sasa kiulaini kabisa tunatangaza ubingwa mwaka huu mapema.
Bana mzee Kadege, mnamtoa Allan Okello anaingia Stephane Aziz Ki. Nini mnakitengeneza hapa?
Yaani katika jambo ambalo Allan Okello kalia na mimi mwenyewe nimelia.
Wewe kwa kuondoka kwake.
Namuonea mpaka huruma.
Kwa nini?
Anaambia mimi nimetoka Uganda sikutegemea kama Yanga iko hivi. Yaani Yanga ni timu kubwa, nimekuta kwanza ile kambi yao tu. Kama huko Barcelona huko Real Madrid.
Kambi ya Yanga.
Bwana we. Kila mchezaji anakuja Yanga lazima shangae. Allan Okello kaona kama alikuwa peponi. Wewe hata huyu mwalimu huyu kasema kabisa, kumbe Simba kweli nilikuwa napotea.
Allan Okello aliona?
Nimekuja Yanga tanki ka benchi mpaka yani yule akae benchi miaka yote miwili namsikia kutaka kuondoka yule.
Yaani mwalimu yuko tayari kukaa benchi kuliko kucheza Simba.
Kuliko kucheza Simba.
Anapata nini benchi?
Yanga ndio kila kitu ndugu yangu. Kwanza upendo wa mashabiki, upendo wa wanachama, upendo wa viongozi. Kambi ya Yanga pale kama uko peponi mimi nakwambia. La sio mchezo, misosi ya pale, jimu za pale.
Lakini mzee Kadege, tumemaliza msimu tukiamini kwamba Allan Okello ni mmoja wa wachezaji ambao wameifanya Yanga kuwa mabingwa, akifunga goli 14 plus kama sikosei, na aliingia dirisha dogo. Pengine mngeanza naye msimu ingekuwa anaenda kufanya zaidi alichokifanya msimu uliopita.
Yaani tulichokifanya sisi ni kopesti, sio wanasema kopesti.
Kopi na kupesa.
Aliyokuja ndio kiboko zaidi, Aziz Ki nani sio mjua. Sasa hivi makipa wajiandae. Mipira yote ya faulo, mipira yote iliyokufa, hiyo ni ndani ya kamba. Na ndio maana tukamwambia dogo, tunakupenda sana na tunakushukuru umetufanyia kazi kubwa sana. Umetufanyia ufalme hapa Tanzania. Lakini nenda kwanza lete mabilioni ya hela. Wewe ne.
Bana, kwa hiyo Yanga mnaiendaje msimu huu kwa kumalizia sasa?
Mechi inakuja namfunga mtu sio chini ya goli 3 au 4. Sisi kila anayekuja mbele sasa ni kumfunga tu. Nimekwambia lengo letu, hatutaki tena kombe likae juu. Hatutaki kitu hicho.
Mapema.
Tunataka mapema tutangaze ubingwa, mechi zilizobaki tunacheza kama bonanza. Ndio lengo la Yanga.
Bana, kufikia hapo mimi nikushukuru, kila la heri kuelekea kuitaka hiyo ubingwa ambao unauzungumzia.
Usinishukuru kwanza, Yanga bingwa wa makombe yote. Yaani Yanga hata kama utamwona anakwenda kucheza Ndoto Cup itandika, Yanga bingwa. Hana mpinzani.
Boss, basi kukushukuru.
Mshukuru Mungu aliyotuletea wachezaji.
Shukrani.
Mshukuru engineer kwanza aliyotuletea wachezaji. Mshukuru GSM kwanza aliyotuletea wachezaji.
Shukrani tena. Shukrani tena.
Na mimi nashukuru.